Na mtazamaji, tugeukie madukani ambapo kufuatia rasilimali zake na ukuaji haraka wa soko, bara la Afrika linaweza kuwa kituo maarufu sana cha viwanda vinavyotegemea teknolojia kwa utengenezaji na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Kitengo cha biashara cha Umoja wa Mataifa ukipenda UNCTAD kwenye ripoti yake kuhusu maendeleo ya Afrika kimesema uchumi wa Afrika unaweza kuwa nguzo muhimu katika matumizi ya miundo msingi inayoweza kusaidia kuboresha ukuaji wa bara hili. Ripoti hiyo iliyozinduliwa na Katibu Mkuu wa UNCTAD Rebeca Grynspan imefichua kuwa mazingira yanayoipa teknolojia ya ukuaji yanaweza kusaidia katika uimarishaji wa mapato. Siku ya Jumanne, Rais William Ruto alilisifia kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na maendeleo UNCTAD katika kusaidia kutatua changamoto zinazopatikana katika nchi zinazoendelea.
What we try to make also the international community to understand is that there is a shared responsibility here. Yes, that COVID is not our fault, that climate change is not our fault, and that the war in Ukraine is not our fault, and that then we need better instruments of liquidity, and debt and investment to be able to change the perception too.
For Africa, Africa can brand its products that it produces as carbon neutral, because if it's horticulture, it uses, it's produced in Kenya, for example, then it is green energy used to produce that, and they're using smart irrigation as well. And you can brand this product as a green product on the global arena. So I think this is important, extremely important, not just for Africa, but also the multinational firms that want to invest as well. Now, in order for all of this to happen, the Secretary General also mentioned a point about enablers. There's certain enablers that are required throughout the continent. On the technology side, there's the need for better data, storage of data, sharing of data. There's need for technology tagging, so you know where the products are coming from and you can track them. There's need for more digital solutions, and that of course requires a lot of energy as well.